Upande wa imani kidogo hafifu, sio kwenye Uislamu wala Ukristo. Sijabahatika kumwona baba yangu, ila nilikuwa najihisi tu mwenyewe Mkristo kwenye hisia, najua mimi ni Mkristo, ila imani ya mama yangu kidogo ilikuwa sana na mimi. Kwa mume wangu mtarajia kuja, mimi nimependa kabisa dini ya Kiislamu.
Mashaallah.
Na sijalazimishwa, nataka kusilimu, ila nahisi kwa wewe itakuwa ndo nimeingia kabisa peponi, sababu naanza upya.
Karibu. Usilimu mamangu, njia ya kwanza ni kutamka, wenye wanaita neno la shahada. Neno la shahada, hilo neno lina vipengele vinne, viwili kwa vinne, unaona, ambapo mimi nitakutamkisha alafu wewe utanifuatisha pale.
La shahada.
Yaani mara tu baada ya kuyasema maneno hayo wewe ushabadilika, ushakuwa ustazat. Sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
Allah ilaha
illa Allah
illa illallah
wahdahu la sharika lahu
wahdahu la sharika lahu
wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu
wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasulullah wa rasuluhu.
wa rasuluhu. Turudie tena hayo hayo kabla ya kuya translate.
Aya.
Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allah
Allah ilaha illa illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammada
wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu.
abduhu wa rasuluhu.
Haya, tafsiri ya maneno hayo: na kiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu
na kuthibitisha kwa ulimi wangu
na kuthibitisha kwa ulimi wangu kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki
kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa
Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake, hana mshirika.
Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake, hana mshirika.
Na nakiri kwa moyo wangu
Na nakiri kwa moyo wangu
na kuthibitisha kwa ulimi wangu
na kuthibitisha kwa ulimi wangu kwamba
kwamba Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake.
Muhammad ni mja wake na ni mtume wake.
Ushakuwa Muislamu.
Hmm? Takbir!
Allah.
Allahu Akbar. I'm so happy.